Miongoni mwa story ambazo zina trend kwa sasa ya kutokea Plus One America, ambako kuna story inamhusu mshikaji ambaye ni mfanyabiashara mkubwa lakini pia ni mwanamuziki. As we know, anaitwa Kanye West, miongoni mwa wanamuziki wazuri sana lakini pia ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa ambao wamekuwa na tuhuma nyingi sana za kibiashara hivi karibuni. Kaa ukijua ya kwamba kampuni ya mavazi ya GAP imemshtaki Kanye West aweze kutoa fedha zaidi ya milioni 2 dola za Kimarekani ambazo kitanzania ni sawasawa na bilioni 4.6, ambayo inaelezwa kuwa walishindwana katika masuala ya kibiashara. Taarifa inaelezwa YE ilifanya mabadiliko ambayo hayakuthibitishwa kwenye jengo ambalo GAP walilolikodi kwa ajili ya kufungua ofisi zao au duka la Yeezy. Hapa namzungumzia Kanye West. Kwa sasa wamiliki wa jengo hilo la Art City Center wametoka mbele na kudai GAP ilipe fidia kwa mabadiliko au maboresho yasiyo rasmi ambayo YE aliyoyafanya kwenye jengo lao, ambao GAP nao wamemtupia mzigo huo YE. Hapa nazungumzia ni makampuni mawili ambayo yanafanya biashara. Septemba mwaka 2022, Kanye West alitangaza kuvunja mkataba wake na GAP kwa madai ya kwamba wamekuwa na ahadi ambazo hazitimizwi. Mkataba huo uliokuwa na miaka 10 ulifanyiwa kazi kwa miaka miwili tu. And of course hizi ni kesi ambazo Kanye West zinamkabili kwa ajili ya kuweza kulipa kama kampuni ya GAP ambavyo imetaja kwamba wamempiga fine ya Tanzania shilling bilioni 4.6 ambazo kimarekani ni zaidi ya dola milioni 2, au sio, kulingana na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa zaidi ya kampuni hizi mbili. Tutegemee mambo mengi sana kuhusiana na story hii, lakini pia updates zote ambazo zitakuwa zinatoka tutakuwa tunakusogezea kupitia KASI Media. La kwako ni moja tu, kuendelea kuwa karibu kupitia page zetu zote. Nazungumzia Facebook, nazungumzia Twitter, nazungumzia Instagram. Acha comments kule, lakini pia YouTube fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zina trend ikiwa ni Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.